Ruai.
Karibu Ibrahim.
Nauliza mwalimu hivi, ni kaburi gani la Yesu
Naam.
kwa haya maandiko na kupea sahihi? Nataka kujua ni kaburi gani la Yesu kwa mujibu ya haya maandiko.
Naam.
Andiko la kwanza, Matthew 20, Matthew chapter 28 verse 1. Hiyo ni resurrection. Naona wanawake wawili hapo. Jiwe limesukumwa na malaika, kwa kaburi hakuna kitu. Malaika kadai Yesu amefufuka. Mark 16:1, wanawake bado ni wawili kama kwa Matthew 28 verse 1. Hapo tena wamepata jiwe limesukuma, wakaona mwanaume amekaa mkono wa kulia ndani ya kaburi na hakuna malaika. Verse 24 verse 1, wanawake wengi walikwenda resurrection, jiwe limesukumwa, hamuna malaika, hawakumuona mwili wa Yesu. John 20 verse 1, ni dada mmoja tu Mary Magdalena kaenda resurrection, jiwe limesukumwa, nguo za Yesu zimelala kando na kando. Sasa ndio nauliza, ni kaburi gani la Yesu? Swali lingine, kuna utabiri yoyote kutoka Torah inayoeleza Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu? Swali lingine, kwa mujibu ya Luka 24 verse 13 to 20, which Jesus was crucified? Asante.
Shukran. Natumai umenukuu yote ambayo ameizungumza, na naona shabiki ametuma ujumbe, ametupa salamu, amepongeza kipindi na anasema pongezi kwa Shehe for the new development ya data collection, Aisha kutoka Kamulu.
Bila shaka. Naam.
Shukran sana. Labda Shehe, kwa ufupi tu ufafanue kuhusu hiyo data collection kwa sababu anakupongeza sana kwa yule ambaye hafahamu.
Naam. Naam, naam. Data collection ni kuwa tulifanya interview na Muslim organization, zile mashirika kubwa za Kiislamu, na they were unable to prove that they recognize revertees on the ground.
Okay.
Na kuna yule rafiki yangu alikuwa pale karibu, na si rafiki, ni mwanafunzi wangu, nimemsilimisha mimi, na yeye ni driver wa yule anaendesha, driver wa yule alikuwa anasimamia ile exercise ama interview. So alitoka pale akiwa amechoka, manake hakupata uadilifu katika wale walikuja interview.
No.
Na alipokuwa akinung'unika akitaka kujua atafanyaje, manake amekosa, organization zote zimefail, ndio akaweza kumention my name there. Nikaitwa pale na nikawaambia mimi hata siwezi kumaliza dakika 10, from my phone I can give 50 revertees on the spot.
Mashallah.
Niko na watu more than 1000 in my phone, na 70% ni Wakristo, 30% wa kusilimu in my phone.
Mashallah.
Unaona, so I proved them I can work, and that is the reason why I was appointed ambassador of revertees in Kenya, the whole country. Tunachukua hiyo data yote na watapewa support. Come next year Ramadan watapata futari full stock, voucher ya shilingi 8,000. Number 2, hiyo haijawahi kufanyika Kenya.
Naam.
Number 2, siku ya Idi ni kesho, watapata fitri shilingi 2,000 cash, haijafanyika. Number 3, Idi ya kuchinja watagawanishwa mbuzi moja watu wawili wawili.
Mashallah.
Number 4, after registration watapata permanent identity card iwapo watakuwa wamepewa work permit to stay here in Kenya, exercise itaendelea na tutakuwa na medical cover.
Mhm.
Ukiugua ulazwe 50,000.
Mhm.
Mmoja wetu akifa mmoja, 100% funeral service wanasimamia.
Mhm.
Kama iko mochari kubeba mwili kuleta nyumbani, ile chakula itapikwa pale nyumbani, wanasimamia. Sawa?
Mhm.
Na katika wale watakuwa wamerejista, kila mmoja atapewa nafasi ya mtoto mmoja yatima, umlete hata kama si wako, lakini you can identify one orphan child somewhere, unamleta.
Mhm. Mhm.
Na hii ni tofauti kubwa na ni challenge, manake mimi Ismail Ofwale ndio nimepanga. Hakuna kusema leta birth certificate ya mtoto, leta death certificate ya mama ama baba, leta sijui barua ya chifu, leta barua ya mzee wa kijiji.
Mhm.
Hiyo yote ni upuzi wa kupotezea watu muda.
Mhm.
Wewe umeshasema huyu mtoto ni yatima, wewe hauna wazimu, umesema kweli.
Mhm. Mhm.
Hizi challenges za kudelay ndio zinafanya watoto wa Kiislamu yatima wanakosa kusoma, wanakuwa waizi.
Mhm.
Unaona, hilo tunaliondoa. Number 3, yule mtoto ambaye atakuwa katika wale wamerejista na amepass exam ama ameanguka exam, hata kama amepata point moja, max moja, una haki ya kupelekwa shule.
Mhm. Naam. Mhm.
Tunaondoa ule udhia wa kusema eti mpaka mtoto awe na max 350 kwenda juu. Hiyo ni unafiki wa hali ya juu. Ndio tunaongezea ufisadi, tunaongezea uwizi, tunaongezea ujambazi, kwa sababu hatuko tayari kuchukua jukumu la kuangalia haki za watoto.
Naam.
Unaona?
Mhm.
Ukiangalia misikiti zetu kubwa leo wameweka masanduku na makufuli, wanafungia viatu, eti wanajaribu kuzuia wizi.
Mhm. Wizi. Mhm.
Mimi nataka kuwaambia leo, hamzuii wizi, ila mnaongeza wizi, kwa sababu ukifungia kiatu asiibe, apate shilingi 50 au 200 ya kununua mgokaa, kwa sababu ulikataa kumsomesha, atakunyonga we mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Sasa utakuwa umesaidia nini?
Mhm.
Kuweka viatu kwa loka is not a solution. Solution ni kuangalia hawa watoto ni wangapi. Tuseme msikiti wa Jamia Town hawezi kuwa more than 10 terrorizing people.
Mhm. Naam. Mhm.
Mkiwachukua wote mara moja, muwaweke mahala, wapewe kazi, wizi utaendelea.
Mhm. Hautaendelea.
Lakini wewe una avoid hiyo problem, unaenda kuweka loka.
Mhm.
Those are the things, those are the issues we want to address as Muslim leaders. Ndio maana mimi nikapita hii nafasi nikapewa.
Naam.
So hakuna mtu wa kusilimu kamu 2026 atakosa futari kama amejirejista.
Mhm. Mhm.
Tuko pamoja.
Bila shaka.
Na hiyo exercise tutaendelea nayo na tutaendelea na nimesema countrywide.
Shukran, nafasi nzuri kwa waliosilimu. Naam. Mm. Na ni hapa tu Nairobi ama countrywide? Mhm.
Nimepata watu Taita, nimepata watu Busia, Kakamega, Bungoma, Kisumu, Nakuru, tumepata watu Machakos, Kitui, huko Malaa, huko wanaita Kamulu.
Mhm.
Tumepata watu wa Masai watatu hapa Kajiado, unaona?
Mm.
Tumepata watu hizi sehemu zote za Nairobi.
Kweli.
Kwa hivyo exercise inaendelea, na kuna wengine ambao wanalala hawajui exercise hii itawasaidia kesho.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo ni kitu muhimu sana ambayo haitaki mtu kuachwa nyuma.
Naam.
Niliweza kufaulu kutetea hawa wajane
Mhm.
na divorcee, wale wanajiita single mothers.
Mhm.
Unajua walibuni tu, hiyo ilikuwa hakuna.
Mhm.
Siku hizi kuna single mothers.
Mhm.
Sasa hawa na wao pia tunawaweka kwa hiyo system.
Mhm.
Wanaitwa katika lugha ya Kimombo vulnerable people, wale wanahitaji kusaidiwa, au katika Kiarabu fukara masaki, fukarai wal masakin, wote tunawahitaji What we only need from you is that registration, identification of you in person, kuondoa ghost members.
Naam. Kusaidia. Kweli.
So ukiregister utajulikana wewe ni Madina, hii ndio namba yako ya kitambulisho, hii ndio namba yako ya simu, na hii ndio namba yako ya M-Pesa.
Yes.
It is confirmed kwa ID na ile namba umeregister na M-Pesa inaleta same name, same person. Bila hiyo hautakubaliwa katika hii registration exercise. Kwa hivyo wale ambao hawajafanya hiyo kazi ama registration, time bado iko, kwa sababu closing date ni tarehe 15. Na tarehe 15 ikifika,
Na registration watu wanauliza for free.
hawaregister for free, wanaregister for 1000 shillings ambayo inaingia kwa akaunti yako, na hiyo ndio ina confirm wewe ni nani. Haichukuliwi, hakuna mtu anakula, inarudi kwa akaunti yako. Na hata umefanya vizuri kuuliza hilo swali. Kutakuwa na microfinance kwa watu wa chini kama vile mama mboga. Ukitaka kuendesha biashara yako, kuchoma mandazi au chapati pale au kuuza sukuma, 30,000 loan iko tunapata. So wakati una apply 30,000 unawekewa na ile 1,000 yako, sawa? Na ule ambaye hana haja na loan, wakati ana receive voucher ya 8,000 ya futari, atawekewa ile 1,000 yake, kwa hivyo itakuwa 9,000 badala ya 8. This one is only to confirm that wale members wako active na wamejicommit kuwa wanataka kupata support kutoka kwa hii organization. Sawa sawa.
Naam.
Hakuna corruption is free, hakuna friendship, hakuna family issues. Kila moja afuate sheria. It is a free corruption zone. Naam.
Shukran, ila naona muda kweli umesonga. Sijui kama kwa ufupi tu nadhani tukamilishe awamu. Kuna swali ambalo umeulizwa naye Ibrahim, ama alikuwa anaunga mada mkono.
Ibrahim ameuliza swali ambalo liko ndani ya mada ya next week, kwa sababu kuna uongo wa kwanza na uongo wa pili.
Next week, naam.
Sasa tumemaliza uongo wa kwanza, Nabii Isa hakusulubiwa. Uongo wa pili unaingia hapa katika hili swali lake, tutalizungumzia majaliwa Mwenyezi Mungu akituweka hai. Next week tunaingia katika uongo wa pili.
Bila shaka haina neno. Wiki ijayo Jumatatu kuanzia saa 5 hadi saa 7 utapata fursa zaidi ya kuuliza maswali yako. Kwa leo umefahamu mengi muhimu na sina budi kukamilisha awamu. Tunamshukuru sana shehe wetu, Mwenyezi Mungu amlipe mema hapa duniani na kesho, na Mungu namwomba akuongoze katika njia iliyonyoka, akuzidishie ufahamu wa elimu ya dini na uwe mwenye kufuata.
Amen.
Na wale bado ambao hawajakuwa Waislamu tunawakaribisha katika hii dini tukufu, dini iliyokamilika, dini yake Mwenyezi Mungu. Na sisi Waislamu wazaliwa, wale wote waliosilimu, tufahamu kuwa sisi ni mabalozi katika hii dini tukufu, hivyo basi tuzidi kuwa vielelezo vyema. Jina langu ni Madina Ino, umekuwa naye shehe wetu Shehe Ofwale hadi juma lijalo, Mola kipenda. Maasalam. Tuswali kwa wakati, tuswali kabla hatujaswaliwa.
Too far for Ronaldo to think about it. Oh! Absolutely sensational!
Kaa mkao wa kula, kwani sasa wikendi yako haitakuwa tena ya kawaida.
Rooney's got some space to his left. Here is Wayne Rooney. Ronaldo's getting up with him.
Chanzo cha vifo vya Kwale bado inazua maswali mbalimbali.
Rooney has found Ronaldo. How about that?
Ni siasa, ni swala lile la Airbnb ama ni maandamano ya Gen Z?
How about that? One end of the field to the other in the blink of an eye.
Sasa hukumu kwenye Gen Z. IQRA FM inakuandalia mambo moto moto siku ya Jumamosi na Jumapili.
Beautiful. Beautiful. Something close to genius.
Sasa ndio wa kwanza mwito wao ulioanza katika maandamano sivyo maandamano yalivyokuwa.
It better be hit. And when he hits it, you know what happens. Hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha, ndio mnaona hiyo msukosuko kidogo, lakini sasa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa.
Kila siku ya Jumamosi saa 11 hadi saa 12 jioni ungana naye Sheikh Ali uwanjani kupe kila kitu ndani ya spoti katika kipindi cha Mwana.
Kosa ucheki. Mpaka sasa najiuliza mimi kati ya serikali na mwananchi, nani atakuwa the first victim?